Haleluya. Amen. Usema kweli shingo yangu hii hapa, hii hapa kwenda pamoja na uti wa mgongo ulikuwa unauma sana. Ina maana siwezi kwenda naenda natembea namwambia mtu shingo inauma, shingo inauma. Hapana. Ila kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia, sasa rafiki yangu, alikuwa ni daladala, nimwambia sasa rafiki yangu, sijaelewa. Shingo inaniuma sana. Shingo imekaa karibia miezi mitatu nauma, sijui kwa nini, sijui. Alichoniambia, unasali? Nikamwambia yani hapa sisali kwa sababu nina kama miaka miwili sijakanyaga kanisani. Akaniambia hivi, kuna mawili, nenda kanisani kaombewe. Kama roho yako itaamua kwamba uende kanisani, nenda kanisani ukaombewe, au nenda kwa mganga. Basi nikakaa ndani, tulipotoka nikaenda nyumbani nikatulia. Niliwaza siku mbili, nafikiria yani niende wapi, niende wapi. Basi ilikuwa Alhamisi, nikamwambia familia yangu, jamani, tulikaa wote, nikamwambia sasa Jumapili nawaambia hivi ni kanisani. Sawa? Sasa baba, wewe kanisani wapi na wapi? Hatujaona unaenda kanisani wapi na wapi? Nikamwambia tunaenda kanisani. Aha, sawa. Sasa Jumapili nilipokuja hapa, nashukuru Mungu kweli nimefunguliwa. Niko huru. Yanika, kuna kitu kilikuwa kichwani mwangu kilitoka na kilikuwa kimenikaba sana.